Inatoka Kutoka 28, 20 fungu la 8. Kutoka 20 kifungu cha 8 anasema nini? Kutoka 20 fungu la 8 linasemaje? Watu wenye wangapi tumefika? Naombeni mniombeni, sihubiri, natamani nifundishe jioni hii. Maana lunoti wanadala shigima. Neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Twende. Wachumila.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya nini? Ehe.
Utende mambo yako yote.
Ulukucholoka chokaloke gete. Banga abahumye ng'wenumu. Abahundulagawa. Anasema siku sita fanya kazi na utende mambo yako mangapi? Yote. Ehe.
Fungu la 10 nasema kwamba, Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
naam. Siku ya saba ni Sabato ya nani? Sabato ya nani? Sabato ya nani? Haleluya. Twende.
Mungu wako.
Mungu wako.
Siku hiyo usifanye.
Katika siku hiyo usifanye nini? Kazi yoyote. Ehe. Wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
wala mnyama wako wa kufuga,
wala mgeni aliye ndani ya,
wala mgeni aliye ndani ya nini? Naam.
Maana aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita, Bwana alifanya mbingu na nchi, na bahari na vyote vilivyomo.
ehe, na nchi, Haleluya. Ehe.
Akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki.
Kwa hiyo Bwana akaibariki Siku ya Sabato.
siku ya Sabato. Akaitakasa.
Akaitakasa.
Fungu la 12.
Asante.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Asante. Anasema ikumbuke siku ya Sabato, fanya nini? Siku sita. Sita kwa Kisukuma tunasema nini? Shiko itandatu. Tumamaga pye mihayo yako yenga. Moja. Mbona mnawahi kujibu? Baraka katika pumziko, kichwa cha somo la jioni ya leo. Baraka katika nini? Haleluya. Wanadamu, ukisoma kitabu cha sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Haleluya. Ukisoma fungu la 31, anasema sura ya kwanza, basi mbingu na nchi zikafanya nini? Sura ya ngapi hiyo? Ya pili, na jeshi lake. Kwa hiyo Bwana akafanya nini? Akabariki, akastarehe. Lakini Kutoka inafafanua alibariki nini? Alibariki pumziko la nini? La Sabato. Haleluya. Kuja niwaambie watakatifu wa Bwana, banga bagokolo ng'wene mtamagi makono. Yaani waliho banhu bagokolo lushiku ng'witongo wanja gwayula nghana nghana kaula dinali. Abakale bali banga abakale? Dolemeja ubuguloli hali. Akolaga ha. Biyogolole nhonga ulu gulimila gingese. Ulu ulole nhonga ligugoloja. Ulu ubona ugololaga kunonga upondi kindo. Akolaga haha ing'we.
Anasema hivi, ngoja nikwambie kitu. Mwanadamu anapolikubali pumziko ambalo Mungu ameliweka, maana yake kinaambatana na baraka. Zaburi sura ya 27 na sura ya 28 inazungumza vizuri faida ya kumhusisha Mungu katika kazi zinaambatana na baraka. Haleluya. Anasema 127 kifungu cha kwanza, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi namna gani? Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye anakesha nini? Tena anaongezea fungu la pili, anasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha nini? Haleluya. Kazi inakuwa ni bure pale ambapo tunafanya majukumu yetu, tunafanya kazi zetu bila kumshirikisha nani? Mungu. Kuna baraka katika pumziko. Haleluya. Wale wote mliokuja katika sabato ya leo, ngojeni niwaambie, kuanzia kesho mtakapoanza kazi mtaona mafanikio makubwa. Mwangalie jirani yako. Anatabasamu agoshilima.
Aliyegayega.
Anasema katika siku hizo sita za kazi Mungu ameandaa baraka. Ngoja nikwambie, hakuna jambo la muhimu katika maisha tunayoishi kama kufanya jinsi Mungu anavyohitaji tufanye. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema nimeweka mbele zako nini? Baraka na nini? Na laana. Ikiwa utaisikia sauti yangu na kufanya yote ambayo ninahitaji wafanye, ndipo utabarikiwa. Anasema utabarikiwa shambani, utabarikiwa ghalani, utabarikiwa kapulako kandia nini? Unga. Anatoa maelekezo. Haleluya. Sasa sikiliza kioja kinini? Kitabu cha Mithali kina jambo la kushangaza sana. Fungu sura 30 na ngapi hapo? 31. Fanya kazi siku ngapi? Fanya kazi siku ngapi? Fanya kazi siku ngapi? Haleluya. Fungu la 10. Mchana wakina Mayo tulizungumza jambo fulani tukasema tuache. Haleluya. Wangapi tumekubali kuacha? Tuliokubali kuacha nyosheni mikono. Wadinaleka. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha nini? Moyo wa mumewe ufanye nini? Wangapi wanaaminiwa na waume zao? Yeah. Wagosha. Banga aba kuaminiwa ufanye nini? Hivyo hivyo. Wanaoaminiwa na waume zao wangapi? Mama ya. Wazee wa kanisa, hebu simameni. Anasemaje? Sikia. Wala hata kosa kupata nini? Sikia. Humtendea mema wala sio nini?
Mabaya.
Abaka kudeja babanga. Yaani kuna watu kumaliza wiki adenafu ngeja jidimu. Banga mkakudeja yako. Eh? Bado tulaka wazunya. Siku Mungu akiziongoa hizi tofali ziongee, kuna watu watalala ndani. Zitatema siri.
Utawaoneke vitonjaga. Aya, ngoja niwaambie. Shida nyie mnanibishia. Wakati mnaenda shambani, wangapi wanaendaga wameshikana mikono?
Moshikana nalo konkonte.
Ngojeni, tulieni, msipige kelele, tulieni. Tatizo ni hili. Ngoja niwaambie, hatuna upendo, ila tunaigiza kwenye nini? Ng'wana Sayi, osolaga kwe fungulo, akajije. Bakilagaga bokuyanila. Baba, wabujege. Wangapi nawaonea? Bwana Yesu asifiwe. Siku sita fanya nini? Mwanamke anapofanya kazi, moyo wa mumewe unafanya nini? Unamwamini. Na unapomwamini mwanamke huyo hakosi mapato. Anaposhindwa kukosa mapato, anasema mume wake atamtendea namna gani? Hawa kuyanila. Ukukoloma no ng'wana ng'walo, ng'wana ng'washi. Mwadima no kwiba msho kulombela ikaya ying'we, mukukolomaga du, ng'wana ng'walo, ng'wana ng'washi. Ulu iti kubamshiwa danga, mhonya ungwe kulya iwati. Nulu ng'wano. Hali ja kukoloma du. Huyu mtu yukoje? Naomba tuende kwa kasi, muda wangu hautoshi. Anasema, moyo wa mumeo unafanya nini? Unamwamini. Nataka nikufundishe dawa ya kuaminiwa. Haleluya. Baraka katika pumziko. Haleluya. Anasema, huyu mtu anafanya nini? Humtendea mema wala sio mabaya. 12, siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono. Kwa nini? Na kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka wapi?
Mbali.
Mbali. Tena huamka kabla haujaisha nini?
Usiku.
Wangapi wanaamka kabla usiku haujaisha? Ali mwakelela helulu. Ashila kwipuniha. Bali wakale. Ng'wene. Osaila mapuli. Ya bugokolo. Kuna watu wanaomba tembo wawepo kila siku ili wasiamke asubuhi. Halafu nakuta kijana wa kike ama ukoneke mjijiji. Yaani anaamka asubuhi anaanza kusugua magambala. Hajafanya chochote. Yaani anaamka saa 2, anaamka na ndoo, anaenda kwenye jiwe kusugua nini? Miguu. Aiwe bundola kidogo. Huamka asubuhi na nini? Na mapema. Anasema hivi. Hebu angalia kinachozungumzwa hapa. Anasema, fungu la 15, tena huamka asubuhi, huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake nini?
Chakula.
Na wajakazi wake nini? Huangalia shamba akalinunua. Wangapi wanawake walishanunua mashamba hapa? Mmoja. Mwingine? Yaani ujoshika mhindi tikwashaka tu. Huyo ni mtu anayefanya kazi. Anasema pia katika mapato yake hupata faida, na anapozipata ananunua shamba. Hebu sikia kinachozungumzwa hapa. Anasema, kwa mapato ya mikono yake hupanda nini?
Mizabibu.
Hujifunga nguvu viunoni kama nini? Baliho bakima bagokolo. Yaani ulu ukansaga kusiminza huna alikalima kilulu. Ugomisha ngokolo, ugosiminza ngokolo, ugongonda. Akuyengelaga mpyumili.
Naye anatafuta staili za kutembea. Nulu akakaja kupandaga na kadunduni akukajaga. Kuna baraka baada ya pumziko. Haleluya. Sabato tunapokuja katika pumziko linaambatana na baraka. Ukisoma mafungu yote anasema huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki namna gani? Yaani umesinzia lakini unaota mafanikio. Haleluya. Yaani ndoto zako zote ni mafanikio. Umelala unaota mafanikio. Huyo ndiye mtu anayefanikiwa. Kana giki ihaha usanga watindiraga no mu kanisa. Ujiku mukajaga he? Mu kanisa watindilaga. Entondo na ujiku. Mwalemaga ndo abahumya hena. Ejikalelaga saa 2 jikafumaga he? Tuwe mbiti ikalelaga saa 2. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Huwakunjulia maskini mikono, naam, huwanyoshea wahitaji nini? Mikono yake. Hawahofii theluji, hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nini? Bwana akubariki. Kuna baraka baada ya pumziko. Haleluya. Mungu anaandaa baraka. Ngoja nikwambie, ukitoka hapa kafanye kazi kama kichaa. Haleluya. Na mchana tumezungumza kanuni za maisha yenye matumaini. Ile kanuni tunasema kwamba ni marufuku kwa mtu wa Mungu kukata tamaa. Haleluya. Mambo yamebana, lakini songa nini? Muulize Daudi, hakukatishwa tamaa, iwe ni ndugu au mfalme, alisonga wapi? Abamapuli lulu, tegelekagi. Naenda kumalizia fungu la mwisho, 26 Misali. 26 Misali. Umefika? Tuliofika semeni amina. Fungu la 13. Anasemaje?
Mtu mvivu husema,
Mtu mvivu anasema,
simba yuko njiani.
Emhole jili ko kunzila.
Simba yuko katika njia kuu.
Yaani kunzila ukwele uko tukabitilaga nuko jili ko imuli.
Fungu la 14. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake.
Ugokolo. Hey. Hanokaluka du. Ng'alu. Ng'anang'aji. Kama vile bawabu zinavyogeuka kwa mlango wake, ndivyo mtu mvivu atakavyoendelea kugeuka katika nini? Kitanda. Hey. Abagokolofye, haleluya. Hebu twende mbele tuone 15 nasemaje?
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini. Kwamchosha kuupeleka tena kinywani.
16.
16. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu.
Yaani, manager. Haleluya. Mtu mvivu anasema, yaani akikupangia sentensi mpaka utashangaa. Lakini Matale hawapo. Hamna. Tuacheni kugeuka katika vitanda. Haleluya. Ngoja niwaambie, kuanzia siku ya kesho na mpaka siku zote sita, tuchapeni kazi, baraka zinatungojea. Twendeni tukachape nini? Kazi. Twendeni tukafanye nini? Kazi. Mungu wa mbinguni yuko tayari kutubariki. Naamini kwamba kwa machache na mengi ambayo tumekumbushana, sasa yatosha kusema baraka ziko njiani zinatungoja. Hebu simama tuimbe wimbo wetu mkuu, na baada ya huo wimbo basi Tawatakia kila la heri. Ninaye rafiki na 49 alinipenda mbele kwa kamba za waimbishaji njooni, nimefungwa milele, aukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki
alinifia, alimwaga damu yake
kwa watu wote
pia. Sina kitu mimi tena,
nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, ndimi wake milele.
Ninaye rafiki naye,
uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe, juu tachukuliwa. Nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Haleluya.
Sasa
natumika chini, haleluya, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima.
Ni nani
wa kusogea na mpenzi wa mbele? Haleluya. Haleluya. Ni nani wa kunitenga? Turudie. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Haleluya. Haleluya.
Mimi wake milele.
Neema ya Bwana iwabariki. Roho Mtakatifu awashukie. Mkambatane na baraka kila mwendako. Ndoa zenu zikabarikiwe. Watoto wenu wakabarikiwe. Afya zenu zikabarikiwe. Utumishi wenu ukabarikiwe. Yesu anakuja tena. Baba, asante kwa sababu umetangaza baraka jioni ya leo. Asante kwa sababu umetangaza neema jioni ya leo. Asante kwa sababu umetangaza uhuru jioni ya leo. Watumishi wako waweke huru dhidi ya masumbufu yote. Watakapoanza siku 6 za kazi, wakabarikiwe. Mashamba yao yakabarikiwe. Mifugo yao ikabarikiwe. Watoto wao wakabarikiwe. Mume na mke akabarikiwe. Afya zao zikabarikiwe. Biashara zikabarikiwe. Kanisa likabarikiwe. Wanakijiji wa Matale wakabarikiwe kwa jina la Yesu. Asante.
Tuomba na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina. Basi.